Simba niliyoiacha na niliyoikuta bado sio Simba yetu. Kila unayemuona anayependa michezo chimbuko lake ni Simba. Hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo kama Chasambi. Kwa unazomea mtu anaweka mkwaju. Nawashukuru sana. Jambo la dua ndio muhimu sana, na dua hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais, uchaguzi na ndugu zetu wa Kariakoo, kampuni yangu ya Apex Cargo ambayo ndio imeniajiri, na kampuni yetu ya Tanzania, kampuni ambayo inafanya kazi nzuri sana, na ndio ndege ambayo ukipanda juu ukishuka upo kwenu. Nilikula usiku Guangzhou, nao asubuhi niko Tanzania. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara kweli, zingatia neno mfanyabiashara kweli, lazima upande ya Tanzania. Yaani hii haipingwi. Kama kweli ni mfanyabiashara kweli na kweli unaenda na muda, lazima upande ya Tanzania.
Ndi makambo.
Ukiona mtu apande ya Tanzania, huyu ana mambo yake, huyu sio mfanyabiashara. Na sisi ambao tunakaa China, kampuni yangu yote 100% wanapanda ya Tanzania, na watu ambao ninawapokea mimi wanapanda ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa unakuja China, nipigie simu yangu, nitakuelekeza wapi visa unapata, wapi ndege unapata, na ndege ya kupanda ni moja tu. Haiwezekani Mtanzania ukahudumie nchi ya mwenzako jirani wakati nchi yako haina uchumi. Kwa hakikisha umekuza uchumi wako, na ili ukuze uchumi wako ni kuhakikisha unapanda ndege yenu, unachangia uchumi wa nchi yenu.
Ni kweli. Solo.
Sasa haiwezekani leo unakwenda sehemu unaposti nchi zingine unasifia wakati upande ndege yetu, alafu wewe unasema ni chawa si wa nani wa nani. Wewe ni mnafiki. Haiwezekani umpende mama usipende vitu vyake.
Hamuna uzalendo.
Ukimpenda mama basi penda na vitu vyake. Hakikisha umeunga juhudi za mama, na juhudi hizo ni kuhakikisha Mtanzania yoyote unatumia vitu vya nyumbani. Mimi nikisafiri hapa nanunua makorosho, nanunua asali na nazo China. Na kule natumia asali, hata ngozi yangu ni ile ile. Watoto wengi, lakini unaona kama mtoto mdogo kwa sababu bado natumia vitu vya nyumbani. Niwajuze watu ambao mko Tanzania, kama una ndugu yako yoyote yuko nje ya nchi, hakikisha unamwombea dua. Hata kama amuongei, mpigie simu sasa, mwambie ndugu yangu nimekusamee, nitakuombea dua. Maisha ya nje ni magumu sana, watu wana hali ngumu sana, na kuna wengine wanatamani kuja hapa. Kuja hapa sio rahisi. Tiketi ya Tanzania tu Guangzhou ni bei sana.
China.
Ni kiwanja Mbagala, ni nyumba Chanika. Kwa hiyo kuja huku sio rahisi. Kwa hiyo kuna watu huko pale wanatamani kuja huku kuwasalimia, mtu kaacha mke wake huko, lakini hana nauli ya kuja huku. Kwa hiyo kama una ndugu yako yoyote yuko nchi yoyote, muombee dua sana. Hata kama mtoka hapa mkawa muongei, muombee dua sana. Hali ni mbaya sana, hatuwezi kuyaongea kwa sababu unaambiwa kila binadamu ana mapungufu yake. Usiongee aibu za wenzako, na wewe una aibu zako. Lakini dua ndio muhimu. Hakikisha una ndugu yako, jamaa yako yuko nje ya nchi, muombee dua sana. Na niwajuze waandishi wa habari, wapeni elimu hii ili ufanikiwe. Kaa karibu sana na ndugu zako, kwa sababu kila kitu duniani utachagua, kila kitu utachagua, lakini ndugu, mama, wazazi ni agizo la Mungu. Hauwezi kuchagua ndugu. Ilipangwa we ni mdogo na ikapangwa we ni mkubwa. Kama unaona ndugu yako hafai, basi kaongee na Mungu ubadilishiwe ndugu. Na kama unamkataa ndugu yako, maana yake wewe hauko sawa na Mungu. Kwa jua mtu ambaye anamkataa ndugu yake ana laana sana, laana kubwa sana, na huwezi kufanikiwa. Hata ukifanikiwa maisha yako ni ya mang'amng'amu tu. Kwa hiyo hakikisha umempenda ndugu yako, Hakikisha unasaidia ndugu zako, hakikisha mtihani wote wa ndugu yako ndio mtihani wako. Mimi nawashukuru sana na ninawapenda sana. Mimi ni kijana wa Apex Cargo, ni kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutokea China, na niko hapa kwa likizo ya wiki 2 au wiki moja, na tutatoka hapa tutaenda Kariakoo pale, tutaongea na watu wa Kariakoo, maswali ya Kariakoo, shida ni nini, tunaanzia wapi, inakuwaje, tutajua hapo. Sawa?
Issa, tunajua wewe ni mtu ambaye umejigawanya kwenye eneo mbili, kwa maana ya burudani, lakini pia kwenye michezo.
Naam.
Tumekumisi muda mrefu sana, tujapata maneno yako kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye upande wa burudani, lakini pia upande wa michezo. Tumekumisi sana. Kwa hiyo tunakupongeza, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kurudisha katika Tanzania.
Asante.
Kwenye michezo, tuende kwenye engo ya michezo. Bwana Simba, unajua ulikuwa unafuatilia kinachoendelea katika social network, lakini tunataka kujua Simba ambayo ulioiacha na Simba ambayo umeivuta leo unarudi Tanzania.
Tunaongoza.
Je, unaweza ukaitofautisha vipi?
Simba niliyoiacha na niliyoikuta bado sio Simba yetu. Bado tunajenga timu.
Tunajenga timu ya solo.
Yani kama umeona zile pasi, yani pale bado.
Bado. Ndio 5%
Yani bado watu hawajazoeana. Kwa hiyo kama mtu una makasiriko yoyote, mtu yoyote una roho mbaya, bado yani sindano bado haijakuingia. Na niwaambie watu, kila unayemuona anapenda michezo, chimbuko lake ni Simba.
ya solo.
Hizi za ndani nakupa. Kila unayemuona anayependa michezo, chimbuko lake ni Simba.
Yebisa bango.
Watu wanazungumza kwamba pale juu mmekaa kwa muda.
Unajua sisi hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo kama Chasambi. Wewe unazomea, mtu anaweka mkwaju. Jana wamepona wagonjwa 377 bao la Chasambi Muhimbili hapo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, lakini uko karibu pia na familia ya WCB Wasafi. Na hapa story kulikuwa na story nyingi hapa kati.
Sio karibu, mimi ni mwanafamilia.
Wewe ni member kabisa, mwanafamilia.
Naam. Naam.
Hapa kati kulikuwa na story nyingi kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB. Wewe umezungumza naye kama mwanafamilia, pengine kujua labda shida ni nini na kipi kinaendelea kama mwanafamilia, sasa tuambie.
Rais kishaongea, rais kaongea, milango iko wazi, dogo ana adabu, ana heshima na sio yetu tunampenda sana. Rais kishaongea. Akishaongea rais, hamna kutia neno. Akiingia sehemu rais, hamna kuingia tena.
Amri.
Sasa una
Kuna tetesi kwamba kuna ndoa ya Zuchu na Diamond inakuja hivi karibuni. Vipi, umezipata hizi?
mambo yote hayo utayasikiliza. Leo ni jambo la Apex Cargo, kampuni bora ya mizigo kutokea China kuja Tanzania. Ukitaka kuja China shehe, hakuna mtu yote tena wa kukusumbua. Njoo China tutakupokea, njoo China masoko utaona. Njoo China utapata faida, ila hakikisha unapanda Air Tanzania.
Sawa, shukrani. Pamoja bwana.
Na
Vipi, tegemea kukuona?
Tunamuona na Dr. Chen ni miongoni mwa watu ambao walijitokeza kuja kumpokea hapa Issa Azam. Yes, kama hivyo unavyoweza kuwaona Juma na Sharobalo nao ni miongoni oh.
kubadilishana maeneo. Wewe ni Mswahili wa hapa, mimi ni Mswahili wa China.
Tuendelee na interview hapa. Kwani interview hapa.
Kwanza nadhani dua, mashehe waje sasa hivi. Mashehe waje.
Mashehe waje.
Maustadhi njooni jamani, maustadhi njooni.
Ilikuwa
Jambo aliendi bila dua jamani. Siku mheshimiwa. Jambo aliendi bila dua.
Bwana, pokea mic yangu huyo, ataanguka huyo.
Nitia watu wote waje hapa.
Kwa ajili ya dua.